Exercise, kujizoeza kupata utaua ndio hiyo. Unazungumza neno la Bwana juu ya roho yako mwenyewe, unazungumza neno la Bwana juu ya kesho yako, juu ya huduma yako, juu ya unapotaka kufika kwa neno la Bwana. Unatabiri juu ya maisha yako. Mwanadamu, tabiri juu ya mifupa, iambie mifupa ya kwamba mifupa utaishi. Unapaswa kuzungumza juu ya kesho yako, subiri mtu yote akutabirie. You are a prophet of your own life. Ukipata mtu mwingine akutabiria ni nyongeza, but you are a prophet of your own life, the prophet of the family, the prophet of the clan. Nabii wa ukoo. Hawanataja magari, hawanataja farasi, sisi tutataja jina lako Yesu. Sikiliza kwanza. Hawanataja magari, hawanataja farasi, sisi tutataja jina lako Yesu. Hebu mjaribu kwanza na ninyi. Twende 1 2 3. Hawanataja magari, hawanataja farasi, sisi tutataja jina lako Yesu. Hawanataja magari tena. Hawanataja magari, hawanataja farasi, sisi tutataja jina lako Yesu. Kwa mara nyingine tena, hakuna ngome nyingine zaidi ya hiyo. Hawanataja magari, hawanataja farasi, sisi tutataja jina lako Yesu. Yesu. Tujaribu hiyo. 1 2 3. Yesu. Tujaribu kwa mara nyingine tena. Yesu. Tupazie sauti tena. Yesu. Kazi ya mhubiri wa Injili, lengo ni kusaidia kuelewa namna ya kuhubiri na namna ya kuifikisha Injili kwa watu. Lakini ujumbe nilionao ni kazi ya mhubiri wa Injili. Sema kazi ya mhubiri wa Injili. Kwa sauti kabisa. Nasikia mtu mmoja mmoja, kwa sauti kabisa. Kazi ya mhubiri wa Injili. Andiko la msingi ni Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Najua kila mmoja amecheka, sitarajii kuona mtu analala. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Andiko linasema hivi: bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Narudia tena, bali wewe mwana GKB, Uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza nini? Huduma yako. Hilo ndo andiko la msingi. Kipengele ambacho nimekichukua katika maneno hayo mengi ni fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Fanya kazi ya nani? Sasa mhubiri wa Injili ni kazi. Kuwa mhubiri wa Injili ni kazi kabisa, sawa na profesa, daktari, nani, kwa sababu wote mnadili na humanity, mnaleta majibu kwa namna tofauti. Daktari anatibu magonjwa na kuokoa uhai wa watu, wewe unaokoa roho za watu. Sasa na kwa ajili ya uzima wa milele, sawa eh? Unabadilisha jamii iliyoharibika kuwa jamii bora kwa kuhubiri Injili. Unapohubiri Injili, watenda dhambi wakabadilika, maana yake umepunguza matatizo kwenye jamii, lakini wakati huo umeokoa roho zao zisipotee. Daktari anaweza akamwokoa mgonjwa asipostadi, lakini hawezi kuokoa roho yake isipotee. Ila mhubiri wa Injili anaweza kufanya vyote, anaweza akaiokoa roho ya mgonjwa isipotee kwa kumpatanisha na Yesu, na anaweza akamwomba huyo Yesu akamponya pia kimwili, na hata akifa tena kama Lazaro alivyofufuka alafu akafa tena, bado atatokea upande wa pili kwenye uzima wa milele. Kwa kuhubiri Injili ni kazi. Maandiko yanasema fanya kazi ya mhubiri wa nini? Kwa hiyo usije ukakubali mtu akaidhalilisha kazi ya Injili, ikaonekana watu wanaohubiri Injili ni watu waliochoka, watu wanaohubiri Injili ni watu waliopindapinda, wanaotaka sadaka za wanaowahubiria. Hatukatai ya kwamba kwenye jamii yetu kuna watu ambao unakuta mtu anahubiri kwenye gari, alafu baada ya pale anasema jamani, sadaka, sadaka, sadaka. Au ni wadhalilishaji wa Injili. Ila wanadhalilisha Injili kwa sababu wale ambao wanaweza kuhubiri kwenye magari hawataki kuhubiri. Wewe ambaye hautaki kutoza hela, unajua Injili ni bure, sio iambatana na sadaka. Ulipaswa kuhubiri, ila uhubiri. Ukipanda gari kutoka mjini kuja Mzumbe, unakaa zako kimya, hutaki kelele, unakula ngoma za Alikiba mtu mle ndani, badala ya kumwambia konda, ninataka kupanda, ila tukubaliane, unalipa nauli, utanipa nafasi nihubiri. Leo tumekuwa tunakuja na Shabibi. Shabibi unajua nani? Abudi. Unajua ni ya Waislamu eh? Mtumishi wa Mungu Pendaeli amesoma kitabu kinaitwa How to Become Great Full Time Professional. Njia mojawapo ya kuwa mtu mkuu ni kuwa na product ambazo umefanya ndani ya muda. Kwa hiyo akaona huu muda wote anaokaa humu ndani, mbali ya kwamba na kitabu nasoma, lakini naweza kutengeneza product nyingine. Naweza nikaafiki maisha ya watu kwa Injili. Akaenda kwa dereva akamwambia dereva, samahani, naomba dakika mbili tu. Kuna kitu kizuri niombe kwa ajili ya safari, tumshirikishe Mungu kabla tutoka hapa. Dereva akafikiri ni kushirikisha, ni kumuomba Mungu. Akamute. Akasimama akasema vizuri, mama zangu shikamoni, baba zangu shikamoo, kaka zangu wengine habari ya asubuhi. Basi kama mnavyojua maisha yetu kwenye mikono ya Mungu. Nimeona ni vema tumshirikishe Mungu kabla hatujaenda mbali na safari. Kumbe anatafuta pa kuanzia. Sasa kama ambavyo gari lina dereva na maisha ya mtu yanapaswa kuwa na dereva. Nina kaujumbe kadogo tu, nani dereva wa maisha yako? Hamjashtuka, nusu saa imekwenda. Sala ya toba zimeongozwa kwamba tumepata za waliookoka. Ila ungekuwa wewe Abudi, unajua Abudi ni ya Kiislamu hata kusikia jina tu. Unaogopa hata kujulikana umeokoka, ni kosa jehanamu. Labda Biblia iko nyumbani, au mtu apige simu aseme shalom, unasema shalom, amen, amen. Vipi tena una Alshababu humu ndani? Unaogopa hata kujulikana umeokoka. Mtu akwambia naona huko GKB, napenda wanavyocheza, napenda wanavyosafiri safiri kwenda kuhubiri. Kwa hiyo na mimi ndio maana nimejiunga, napenda sana. You know I love traveling. Kwa hiyo umekuja kutravel ili kuingizia. Yaani kuna watu wana sababu kwambia nakuona siku hizi uko na kundi fulani la watu wa Kristo. Mimi napenda wanavyohubiri, napenda mahubiri yao, ila mimi siko kama wao. Kuna watu wanaogopa yani hata kumwambia umeokoka. Ukipita mbele na kwenye discussion kusema Bwana Yesu asifiwe dada Pendo, unasema ndio, asante. Nina discussion kidogo nitakuita baadaye. Yaani baada ya kuitika salamu tu. Watu wanakuwa kwa wanajiangalia nao uso, wanasema tena kwa dakika 5 zilizopita, Wa kanisa muda wa ibada unamvaa Yesu, unakuwa wa kiroho. Ukitoka nje unakuwa wa kawaida. Wa kawaida anayedai Yesu anaishi moyoni. Kwa hiyo Yesu anatoka kwenye maisha anakuwa anakaa kwenye kakitu kadogo kanaitwa moyo. Sema Yesu anakaa moyoni. Yesu kukaa moyoni sio sawa. Yesu hapaswi kukaa moyoni, Yesu anapaswa kukaa kwenye maisha yako. Ufunuo 3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni nafanyaje? Nabisha. Mtu akisikia sauti yangu akanifungulia, nitaingia kwake, sio moyoni, kwake. Yesu anapaswa kuingia hadi kwenye namna ya kuongea, namna ya kuishi, namna ya kuvaa. Yesu akiingia kwako, sio moyoni. Unajua kuna Yesu wa moyoni ndo anayeleta matatizo. Huyu Yesu mliyempokea moyoni anajificha moyoni, kwa hiyo kwingine mdomoni hayupo, machoni hayupo, unakuwa na tamaa, kwenye akili hayupo, unawaza upumbavu, kwa sababu Yesu wako anakaaga moyoni tu, moyoni tu ndo aguswi. Tena moyoni hapo unaweza kuta amekaa kwenye ventricle ya kushoto au auricle ya kulia. Unaona changamoto ya Yesu wa moyoni? Nasikia mtu anasema akili kichwani, pesa mfukoni, Yesu moyoni. Ni kama kwa haraka kama msemo wa kwenye hekima, ila wa hekima. Yesu anapaswa kuwa kichwani, anapaswa kuwa mfukoni, anapaswa kuwa moyoni, anapaswa kuwa kila mahali. Yesu anapaswa kuwa hadi sehemu za siri kama unataka. Kwa nini? Kwa sababu utawezaje kuziweza tamaa kama Yesu hayupo kila mahali? Tuongee tu kwa uwazi. Utaiwezaje tamaa kama Yesu hayupo sehemu za siri? Hata unaangalia kumdangisha Yesu. Haya mambo yote yanatisha. Aliziumba yeye kwanza, tuje hapo. Au sisi tumeziumba wenyewe? Bora Yesu tuongee sehemu za siri, anatikisika kule mbinguni. Atikisika, anazipanga. Yeye ndiye aliyezitengeneza. Yesu anapaswa kuwa kila mahali. Yeye ni Bwana wa yote. Sasa anaitwa Bwana wa yote. The Lord of all. Yote katika yote. Ila wako wanaishia moyoni tu, ndio maana unajikuta moyoni unajisikia hukumu ukitenda dhambi. Ukishamaliza kupiga denda pale ndio nikijaribu kuomba najisikia hukumu. Kale ka Yesu ka moyoni kanakuwa active, kanakwambia moyo wako umenisaliti. Unapaswa kuwa na Yesu hadi kwenye mdomo, huwezi kupiga denda. Una Yesu kiasi kwamba hata makumbatio yana mwisho. Una Yesu hata kusalimia unasalimia vizuri, sio unasalimia huko unamfanya fanya hivi mtoto wa watu. Na unampiga piga unapata discussion. Naongea na watu kwa sababu mimi nimekuja kwa ajili ya kazi hii. Nimekuja kwa ajili yako ili uwe mhubiri wa injili asiyekuwa na sababu ya kulaumika. Unajua kuna watu wengine mpaka kabla mission ndio unakuwa wa moto, kwa sababu kuna maandalizi, kuna tu maombi, tu mifungo mifungo tu kuelekea mission. Na mission yenyewe nayo ina mifungo mifungo, maombi ya asubuhi kabla ya kwenda kokote, maombi kabla ya kwenda door to door, maombi kabla ya kwenda. Acha tuongee kwanza, acha makabrasha yangu yakae. Naomba niongee. Kwa mfano, kati ya watu ambao mlikuwa mnapaswa kuongoza kwa kutokubali kuzini ni wanawake. Sema kwa nini? Ukipata mimba, mimba yetu, ila wewe ndio utakayeonekana nayo. Ni mimba yetu. Hakuna mwanamke anaweza kujipa mimba, yupo? Hata Mariamu mwenyewe alihitaji Roho Mtakatifu ampe mimba. Kwa hiyo sasa ukiwa na mimba unakuwa unasema mimba hii ni ya Dickson, lakini cha ajabu anayeonekana nayo kila mahali ni nani? Huo ni ushahidi ya kwamba zinaa inakuathiri wewe kuliko mwanaume. Kama ulikuwa hujui, kwa binti. Nikupe siri, wewe mwanamke ni receiver, mwenzako ni giver. Hata zile mbegu, hata nini, anayebaki na matatizo makubwa yanayoonekana ni wewe. Anayebaki na maimeji mengi ya tukio ni wewe mwanamke kuliko yeye. Ndio maana unaweza kukuta kijana wa kiume anamaliza kuzini alafu anakuongoza kutubu. Anakuambia tupige magoti sasa kumtenda Mungu dhambi. Yesu ni wa rehema. Anakuongoza wewe sala ya toba wakati na yeye ni mtenda dhambi. Mimi ndo nakwambia wewe binti, ukitoka hapo ukapanua miguu utakuwa mshenzi. Yaani utakuwa na akili mbovu kuliko zile jirani. Wanaume yani sisi tuko ni mambo rahisi sana haya. Tunazini pamoja afu na Wakati mwingine tunahitaji tu tuombe, tupige magoti tu, Mungu ndo neno lake linasema tuweze kuomba dhambi zake. Yeye ni mwaminifu na wala hatutenda. Hiyo wala sio toba, ndio maana baada ya miezi 2 unazini tena. Utaongoza kwenye dhambi tu. Yaani mtu amemzoea Mungu mpaka na andiko linatoka wakati anatoka kuzini. Na anaweza akaonya wengine. Shakelo brande la shio baye. Wiki inayofuata unasema nimekumisi, mnachuniana, nitaka kuambia bado kuna kamoto moto katoba wiki mbili. Hi. Hello. Nimekukosea nini? Ukija kushtuka unainuka kutoka kwenye shuka tena. Na maombi tena. Ndivyo watu wanavyoishi. Watu wengi wanaishi hivyo, wasiojua kabla ya kufanya kitu unapaswa uangalie faida na nini na hasara. Kwa kweli kwenye zinaa anayeumia zaidi ni mwanamke. Nikupe tu ukweli yani. Yani kabisa. Nikupe siri, kati ya mwanamke na mwanaume mwenye anayeweza kumwambukiza mwenzake mapepo kwa urahisi ni mwanaume. Anaweza kukuambukiza wewe mwanamke kwa urahisi. Wewe unaweza ukalala, mwanaume anaweza kulala na mwanamke mwenye pepo alafu asiwe na pepo. Ila haiwezekani mwanamke mwenye pepo alale na wewe usiwe na pepo. Hivi unajua kuna watu Bwana amewatakasa, Bwana amewabadilisha leo, maana yake huyu ndio Bwana yule anaweka simenti ili msirudi mlikotoka. Maana kama ni kulia tu na kuumia, ameshalia sana na kuumia. Ila baada ya hapo unarudi tena. Nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa wapi? Kwenye tope. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Petro wa pili 2. Unaporudi kutenda dhambi ambayo umeshasema kwa Bwana umemalizana nayo, umekuwa nguruwe, yani mbele za Mungu. Mungu anakuwa anaona tu mdomo flat kama wa nguruwe. Sio mimi, ni Biblia, tusionane wabaya. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Kama una Biblia tusome kidogo hapo, alafu nirudi kwenye kazi ya mhubiri wa Injili. Baada ya saa 5 pale tutazungumza kabla kwenda kupumzika hayo mambo. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Natamani ufike tu. Kila mmoja afike. Usitusomee kwa sababu kuna mtu anapaswa asome ili kila akikumbuka kutaka kurudi Misri anafikiri namna ya kuwa nguruwe, anaahirisha, mimi nguruwe tena, mimi mbwa tena. Mbwa mimi, shetani anataka yaani mimi niwe mbwa kabisa na mwili huu na akili hii na ufahamu na Yesu huyu. Njia moja, unajua Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Kuna baadhi ya maandiko kuyaona unaahirisha kuwa mtenda dhambi. Aya, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Tusome kwa pamoja, 1 2 3.
Kwa maana
Du. Kwa kila mtu ukisikia wazo la dhambi unaanza kufikiria nguruwe anafananaje na kale kamkia kake kafupi na tumiguu twake na ule mdomo wake flat. Alafu sio tuishi hapo, angalia akiwa anagaragara kwenye tope. Alafu jaribu kufikiri muda sio mrefu nitahama kutoka kuwa mwana wa Mungu na kuwa nguruwe. Yaani nitakuwa na metamorphosis rohoni. Kutoka mwana wa Mungu aliyekuwa amevaa mavazi meupe yanayong'aa, analindwa na malaika, hadi nguruwe mmoja hivi anayesoma package. Ni Biblia, sio mimi. Yaani kabla hujatenda dhambi, jaribu kufikiri muda sio mrefu na kwenda kuwa kutoka kuwa raia wa mbinguni hadi kutoka kuwa mtu ambaye alikuwa akisema kwa jina la Yesu mapepo yote ya Mzumbe, anasema kuna mtu Sumbua sumbua, lakini ukiwa mbwa kuna mtu anasema toka hapa. Muulize jirani yako kiti moto. Anyway, ninasema with a sense of humor, lakini it is that serious kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu rohoni ulikuwa anaona ni kamanda ametoka zake na mifungo ya siku tatu kavu, mkesha mzima hajalala, limetoka lijitu, alafu nusu saa ijayo hizo dharau na zipotelee mbali. Mapepo yalikuwa yanakukimbia kabla hujafika. Safari wanaona mbwa tu, chuma fimbo. Ndio maana ushangaa unaanza kuumwaumwa, unaanza kusahau sahau. Kama unavyo ukitoka kuangalia pornography, watu waliokuwa wanaangalia pornography wanajua unajikuta mvivu mvivu, mtu asiyejali, mtu wa kugairisha gairisha. Tayari kumbe hizo ndo bakora zenyewe, mbwa. Unaanza kusahau, piga ya kichwa, unasahau material yote uliyosoma darasani. Mwambie jirani yako dhambi ni mbaya kuliko anavyofanya. Mwambie utamu wa dhambi ni sio mwingi kama maumivu. Unajua nini? Dhambi itakupeleka umbali usiotaka kwenda. Dhambi itakulipisha gharama usiyotaka kulipa. Sin will make you go the distance that you don't want to cover. And sin will cause you to pay what you don't have. Hivi unajua energy utakayoitumia kumalizana na Mungu mpaka urudishe ule moto ule, kwa mfano umetoka kuzini hadi urudi pale ulipokuwa unaimba watu wanagaragara chini, sauti haiondoki. Ila sema bahati mbaya kuna kitu unakuwa unakijua peke yako. Wakati unasema nakupenda Yesu, ile ya kwanza ilikuwa ni with confidence, unajua kabisa this is my heart speaking to the creator. Hii ya pili ni sauti inaburudisha wasikilizaji. Unajua hiyo level ni mbaya. Kutoka mahali ambapo unasema nafundisha neno la Mungu nikiwa na mamlaka hadi level ambayo nafundisha notes. Ulikuwa ni mhubiri ukatenda dhambi, unakuwa unafundisha notes, ufundishi neno. Sasa ukiwa vizuri, hakuna dhambi, maisha ni masafi, hata ungefanya joke inakuwa na impact ya kubadilisha maisha ya mtu. Ila kama Roho wa Bwana hayupo, Mungu wangu, unakuwa Farisayo, notes nyingi, maandiko mengi, lakini watu hawabadiliki. Oh, haitakuja kutajwa kwangu kamwe katika jina la Yesu, wala kwako katika jina la Yesu. Tutatembea na Mungu kwa uaminifu maisha yote yaliyobaki. Unajua kwa nini inawezekana? Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Unajua inawezekana kutembea na Mungu. Mwanzoni nilikuwa nafikiri kwamba haya mambo ni magumu sana. Kuna wakati nilikuwa ukimaliza wiki moja tu bila kutenda dhambi, unafanya birthday. 1 week anniversary of walking with God. Lakini sasa hivi mpaka ukumbuke, kumbe kuzini nako kupo. Mpaka ukisoma notes ndo, kuzini. Bakora, kumbe matusi, kumbe kutukana nako kupo. Picha za uchi, picha za uchi, okay. Sawa, nimekumbuka. Yaani kuna wakati unafika mahali unakuwa dhambi unaikumbuka ni dhambi. Ila kuna wakati ambapo unakuwa unaiishi sasa, unatembea nayo. Yesu nisaidie nisimasturbate. Yesu nishike mikono yangu nisijijue. Mwanzo 5:21 hadi 24, maandiko yanasema hivi. Enoko alikuwa na miaka mingapi? 65. Naye akazaa watoto wa kike na wa kiume. Alafu baada ya hayo Enoko akatembea na Mungu miaka mingapi? Miaka 300. Wakati kuna watu kumaliza mwaka ni kazi. Mwenzako miaka 300, unajua miaka 300, mwaka mmoja bila mawaa umeisha, miaka 2 imeisha, miaka 3 imeisha, miaka 10, miaka 20, miaka 50 bila dhambi, miaka 100 bila dhambi, miaka 200. Alafu kinachonifanya mimi niamini kwamba sisi tunaweza zaidi ni kwa sababu Enoko, wakati wa Enoko hakukuwa na issue ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwepo? Niambie ninyi wenyewe, Roho Mtakatifu alishakuja duniani kuanza kukaa ndani ya watu.
Tuna wahubiri, tuna maibada ambayo hata kama ulikuwa unataka kupoa, unaweza ukaja ukajigusa, lakini bado tunahangaika na dhambi. Unajua inashangaza. Enoko hakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Nani alimjaza Roho Mtakatifu Enoko? Hakuna mahali pana ushahidi kwamba alijaa Roho Mtakatifu. Lakini imagine alitembea na Mungu miaka mingapi? Sema 300. Sema 300. Yaani hiyo sasa iwe encouragement badala ya kufanya useme kina Enoko ni special case bwana, wale ni vipaji maalum. Usiseme hivyo. Yaani kwamba kama iliwezekana kwa Enoko na kwangu inawezekana. Mungu aliyemsaidia anaweza kunisaidia. Mungu aliyetembea naye anaweza kutembea na mimi. Ndio lengo la hayo maandiko hayakuwekwa pale ili umsifie Enoko. Yaliwekwa pale kuonyesha kwamba huu ni mfumo wa kawaida, mtu yote akitaka anaweza kutembea na Mungu. Weka mkono wako juu, sema nitatembea na Mungu. Sitakuwa na Mungu wa kusimulia. Sitakuwa na Mungu wa ibada au ibada. Nitakuwa na Mungu nayetembea naye. Mungu nayefanya naye mtihani kwenye chuo chochote. Mungu nayefanya naye interview. Mungu nayelima naye. Mungu nayefanya naye biashara. I will walk with God. Yeah. Yaani ijulikane kabisa. Siku ukimwona Dickson amefika mahali, jua Mungu atakuwepo. Yaani hiyo safi ndio inatakiwa. Kwa mfano mchana wakati naita wale watu wanaohangaika kula, kuna watu walikuwa nafikiri natania. Yaani naona kabisa vijana walikuwa naona kama jamaa hapa michezo gani hii tena? Lakini walipoanza kuona kweli hivi, wanaongezeka nakuja. Sasa imani inaongezeka. Mimi wala sijasema Baba ninakuomba, Baba leo niko kwa wageni nitaaibika mwenzio, shuka Bwana. Hapana, tunatembea naye, ni mshikaji. Mathayo 28:20. Unajua alisemaje? Tazama mimi niko pamoja nanyi siku ngapi? Zote, hata ukamilifu wa dahari. Ndio maana hakuna uwezekano mimi kukosa mbinguni. Nitakosaje mbinguni wakati natembea na Yesu kila siku? Hajawahi kuondoka. Jesus has never said goodbye. How can I miss Jesus? How can I walk alone? Wakati mtaalamu alisema yuko pamoja na mimi siku zote. Matendo 4:13 maandiko yanasema alipokwisha kuwaona Petro na Yohana ya kwamba ni watu wasiokuwa na elimu wala ujuzi, lakini wakashangazwa na ujasiri wao. Walipotrace wakagundua ni kwa sababu walikuwa na Yesu. Kumbe Yesu hadi wapagani wanaweza kushtuka, wewe hauko peke yako, una ilizi inaitwa Yesu. Hii confidence sio yako. Mkaka anakusimamisha anasema ndio, nakusikiliza. Na ongea basi kwa sauti ya chini, ninakusikia tu kaka. Sasa nani yake kwanza nataka kusalimia. Hana tena point, akikuangalia usoni unawaka kama malaika. You carry fire. Kwa nini mtu akikutazama cha kwanza anachokiona ni kwamba unafaa kwa matumizi, unafaa kwa zinaa? Yaani mtu akikuona anaona pua yako, una pua nzuri, una macho mazuri. Kwa nini asione miali ya moto? Yaani sikatai kwamba uzuri upo. Mimi sikatai wazuri wako hadi Biblia inawajua. Esther alikuwa mzuri wa uso na umbo. Yusufu alikuwa mzuri. Yaani Biblia haikatai uzuri, uzuri upo. Lakini kwa nini mtu akikuona wewe anaona lips za kwa ajili ya denda? Kwa nini asione kichwa chako kikubwa? Yaani hapo ndo napoanguka unashangaa. Yaani mtu kwenye vyote alivyoona anaona macho yaliyolegea. Yaani wewe jiulize, yani pepo aliyeko ndani yake anaweza akaona kitu kinachokufaa kwa matumizi. Muulize jirani yako, pepo aliyeko ndani kimzidi anaweza akaona rangi yako ya chocolate. Anaweza akakuona moto, kwa nini asione moto? Mimi ukisikia nimezini, kwa mfano, kama ingekuwa inawezekana, hiyo inaitwa future impossible tense. Ingekuwa inawezekana, inaitwa future impossible tense. Yaani kama ingekuwa inawezekana, kwa mfano mimi ukasikia nimezini, msimsingizie mtoto wa watu hajaniamsha, nimeanguka. Mimi hakuna mwanamke wa kuniangusha. Kila mtu akiniona anaona Mungu. Unaanzaje kwa mfano mtu kama mimi, wewe mpaka kwa leo ulivyoniona kwa siku moja, si unakuwa unaona kama niko pamoja na Yesu? Unaanzaje kunitamani? Yaani huwezi tamanika. Sasa wewe kama mtu anakuona tu anaona six pack. Akikuona anaona dimples. Hapa nilipoongea kwamba na dimples ndio ungeziona. Huwezi ukaziona, unaona Mungu tu.
Yaani atakuona leo, yaani hiyo smile yako hiyo kila smile. Yaani wewe hajaona tu nguvu za Mungu, moto wa Mungu, hajaona seriousness, hajaona akili ya kesho, anaona tu unafaa kwa matumizi. Mwambie jirani yako, you must get out of that level. Mwambie kabisa, you must get out of that level. Mwambie hizo ni level za wachoyo, sio za watu wa GKB. Sio za watu wanaotaka kwenda mbali na Mungu. Hivi unajua Mungu anatafuta watu. Si kama umewahi kujua kama Mungu anatafuta watu. Nikuoneshe kama Mungu anatafuta watu. Yohana 4:23 hadi 24. Mungu anauaga, kuna aina ya special Mungu anazitafuta. Moja wapo ni mimi, moja wapo na wewe ukitaka unaweza ukajoin kwenye kundi letu. Yohana 4:24. Yesu akajibu akasema, saa ipo na saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Baba anawatafuta. Anawatafuta watu kama hao, anawatafuta. Kuna watu wanamtafuta Mungu, kuna watu wanatafutwa na Mungu. Mwanzoni nilianza nikimtafuta Mungu, siku hizi Mungu ananitafuta. Natamani wewe uame umtafute Mungu mpaka ifike mahali wanakutafuta. Unajua story ya Enoko ikoje? Mungu alikuwa akimtembelea Enoko, Enoko anamsindikiza. Wakifika mpaka wa kuingia mbinguni, anamwambia sawa sawa, lakini utarudi peke yako. Wanarudi naye mpaka nyumbani. Wanasindikizana, wanasindikizana, shangaa haurudi, twende tukwende. Ndivyo ilivyotokea kwa Enoko. Walikuwa washikaji, Mungu anamsindikiza, wanarudi naye. Mpaka kesho, nitakumisi. Basi tutembee tembee tena. Unapaswa ufike mahali mpaka Mungu akumisi. Sio tu wewe umisi uwepo wa Mungu. Mimi najua experience yako kubwa ni kwamba kuna wakati una miss Mungu. Yaani unajua kabisa kwa kweli hapa, hata pepo siwezi kutoa. Yaani hapa kwa kweli ikitokea la kutokea, labda nianze na rehema kwanza. Naelewa hizo kwamba unammisigi Mungu, ila sijui kama Mungu anakumisi. Kuna watu, kwa mfano mimi najua kazi yangu ni kuhubiri, sio mwimbaji. Lakini nikisema nianze kuimba hapa, unataka utaki, huyo ninayemfurahisha atakugusa wewe sasa hivi. Nifanye tena kabisa uone? Acha nifanye ili uelewe ninachokisema. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, uweponi mwako nikae Bwana. Uwe vipi bado hamjashika? Umeshaona? Umeshaona hamjashika? Haiwezekani mtu ambaye ana ushirika na Mungu afanye tukio alafu usimove naye. Never. Ukiona unaanza kuambia watu inua mikono sasa mbele za Bwana, tuanze kumwabudu Mungu sasa kwa kumheshimu Mungu, tusimame. Kuna kitu hakipo. Wenye Mungu akisema tu, akisema Yesu ni wimbo wangu, furaha ya moyo wangu Yesu. Niende wapi? Nimekuchagua wewe. Wewe. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinatofautisha na waimbaji wenye sauti tu. Hii ndio siri ya Boaz Danken. Hii ndio siri ya Mwamposa. Wanajua kabisa ukisema vocal range, kuna kina Paul Clement, kuna kina Ruaga. Wao sasa unasikia anaimba hakuna, hakuna, ni sauti ya Paul House, ila wimbo wenyewe una mafuta. Hivyo hivyo hakuna kama Yesu. Wewe ukisikia wenyewe unabubujika, unaanza kuinua mikono mwenyewe bila kuambiwa inua. Kumbe ni wimbo tu umerekodiwa miaka 15 iliyopita.
People of God, there is a technology in the spirit that makes your life easier. Si mnanielewa? Oh, umemkumbuka yule Bahati Bukuku yule aliyekuwa na sauti ya kiume ile alipokuwa bado wa moto. Achana huyu mpaka akaimba siku zetu kwetu tukumbuke vijiji. Huyu achana naye, siongelee huyo. Naongelea yule. Ni nyakati za mwisho, Tanzania tumuombe Mungu. Sasa yule ndio Bahati Bukuku sasa yule. Yule ni yale ndio mafuta aliyomleta mbele zako. Yule alikuwa na sauti ya kiume kabisa nzito kama mimi nafikiri hata mimi naweza nikamzidi. Tusiongee tu fair kabisa. Yaani mimi nikiamua niseme nianze kutumia sauti yangu kukemea pepo, nikae kae na mimi nile mayai na mzimu. Lakini alipokuwa akiimba ile bezi lake ile timbombo, Wanyakyusa niimbieni kale kawimbo kenu. Mnyakyusa nani Mnyakyusa? Mnyakyusa yupi? Achana Kassim, yule ni wa mjini. Mnyakyusa. Mbona mnakwepa Unyakyusa? Unyakyusa mwingi. Unyakyusa nini? Unajua Wanyakyusa ni watu ambao wanatembea na Mungu yani. Hata kama anatenda dhambi anakuwa anajijua mimi ni mwana wa Mungu.
Eti wanasema.
Wanajaribu kwanza wimbo wenyewe haueleweki kwa sisi ambao hatujui Kinyakyusa. Alafu cha pili, eti wanasema kwani kesi yako wewe na yeye hayatuhusu? Lakini bado tumekariri kabisa, tumeshika. Umewazidi wote. Nani ameniambia nikariri nyimbo ambazo hazihusu? Kuna kakitu mle ndani kalikuwa kanafanya. Sasa ndivyo ilivyo, maisha sio magumu. Kuna mahali ambapo uwezo wako ukiisha, kuna mbawa za Mungu. Kama utakuwa ni mtu ambaye unamngoja Bwana au unatembea na Bwana. Isaya 40:27 hadi 31. Isaya 40:27 hadi 31. Maandiko yanasema, je, wewe ukujua? Je, wewe ukufahamu ya kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi asinzii wala achoki, akili zake hazichunguziki, huwaongezea uwezo wasiokuwa na uwezo, huwaongezea nguvu wasiokuwa na nguvu. Halafu anaendelea anasema, bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu, wataruka juu kwa mbawa, watakimbia hawatachoka, watatembea hawatazimia. Lakini maana yake kuna teknolojia mahali ambapo your personal effort, your education, your connections zikifeli, there is another kind of help inaitwa kuruka kwa mbawa, kutembea kwa miguu mahali ambapo wengine wanachoka uchoke, mahali ambapo wanazimia wewe uzimie. But just no, sio kwa sababu mwili wako hauko tayari kuchoka au kuzimia, ila kwa sababu umelipa gharama ya kumngoja Bwana. Neno kumngoja Bwana wala sio neno gumu, ni kuspend muda na Mungu. Anyway, ukisikia mtu anasema nilikuwa ninamsubiria Bwana, I was waiting on the Lord. Waiting on the Lord sio kwenda kusema najifungia chumbani natulia, usiongee na mtu. Unafunga milango, unasubiri, nasubiri sio atatokea kwenye kona ile au ataniangukia. Namngoja Bwana. I'm waiting on the Lord. Waiting on the Lord ni wakati umekaa peke yako unasoma neno, unaomba, unafunga, unasoma vitabu vya watumishi wa Mungu wenye neema. Hapo ndo unamngoja Bwana. That is what we call waiting on the Lord. Unanisikia? Unapofanya mazoezi ya kiroho unamngoja Bwana, lakini yale ya binafsi, sio ya jumla. Sasa kuna mtu unaweza kukuta hapa kusema tuombe saa zima, unaomba ukiwa kanisani, ukirudi kwenu huwezi hata dakika 5. Ulikuwa unaishi kwa booster, inakuboost kama wale watu wa channel 5 wale wa Marekani. Unaishi kwa booster kabisa, imagine. Yaani ukiwa peke yako nusu saa ni kazi. Ila hapa tu nena kwa lugha unafyatuka. Ila sasa unajiuliza, sasa si ndimi zile zile. Unashindwa nini ukiwa peke yako mule? Sasa sio maisha hayo. Huo ni usanii. Basi kuwa msanii, you must be real. Umwabudu Mungu ukiwa chumbani, umwabudu mbele za watu ukiwa na watu. In fact, nilikwambia kwamba nikianza kuimba kawimbo popote, kuna namna tu utajikuta moyo wako unapata Sauti fulani ukiizoea unaweza ukajua ni fulani hata kabla hujamuona sura. Sasa ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Njia rahisi ya kuleta uwepo wa Mungu mahali, kama huyo Mungu huwa anakusikia unaomba consistently, unazingatia zile ratiba, siku utakapomuita kwa ajili ya uponyaji atakuja, kwa sababu ile sauti ni common. Ila kama uombaji ukiwa peke yako, ukija kumuita siku ya tukio, ndo kwa mara ya kwanza anasikia sauti ngeni kutoka kusulutikana. Sema hebu nenda tukaangalie, naona kama miaka kadhaa sana nafikiri hivi. Ni nani huyu? Ndio kweli. Sasa nakwambia, you are a stranger in the courts of heaven. Mwambie jirani yako haya mambo kuwa stranger yaishie kambi hii. You must be well known in heaven. Unajua kuna watu, yani Jumapili mpaka Jumapili unaota kabisa kakaka kanaondoka kutoka duniani. Au ibada au ibada. Unaona kama kanataka kuonekana, huyu ni Pendo, huyu ni Cecilia. Leo kuna nini leo uko fresh? Mbona unaangalia vizuri? Walikuwa na mgeni kutoka nje. Ah, ndio maana huo ni mtu wa miemko. Ah, ndio. Yaani wanajua kabisa mbinguni. Siku ukianza tu mwenyewe kujaribu kuacha, ai, utani. Yuko peke yake chumbani, hakuna kitu. Hebu tumpe nusu saa. Tumsubiri wapi ya robo saa hajamaliza. Rohoni kila kitu unachofanya kinakuwa registered. Ndio maana Kornelio alipokuwa akitoa sadaka na pia hakudumu kuomba, kwa sababu ilikuwa ni consistent, hakuacha. Alipokuja kuambiwa na malaika, aliambiwa maombi yako, sadaka zako na maombi yako vimekuwa ukumbusho mbinguni. Wanaoweka rekodi mbinguni kabisa ni wale ambao they do things with consistency. Usije ukasema mimi huwa ninaomba saa moja kila siku. Sema huwa kuna wakati naomba asubuhi nikiamka, kuna wakati labda naamka nimechelewa, alafu naomba saa 11 jioni. Yaani kuna mimi sitabiriki, ni kama upepo. Mtu wa hivyo wala huwezi ukaweka rekodi rohoni, wala huwezi ukawa na uzito rohoni. Watu wanaokuwa na uzito rohoni wanakuwa na ratiba, wanaziheshimu. Ukisema kila saa 10 kamili nimeamka, ninasoma neno saa moja na kuomba saa moja mpaka 12. Baada ya hapo naanza kujiandaa kwenda darasani. Ukiweza kumaintain mwezi mzima tu, mapepo yote ya Mzumbe yatajua kuna jitu la rohoni limepatikana. Na kwambia hata usiposema mimi nimeokoka, itafika mahali baadhi ya watu ambao walikuwa wanakuja anageuza njia tu mwenyewe, hataki matatizo, bila hata kumwambia kwamba anabeba nguvu za Mungu. Itafika mahali kuna watu walikuwa wanakuchekesha, wanakutania tania, wataanza kusalimia kabisa. Unashangaa yule mkaka aliyekuwa anakuambia nikikuja nikuoe wewe, mimi Muislamu lazima nikuoe, mimi lazima nioe Mkristo, nitakubadilisha na dini. Unashangaa ukiwa consistent anaacha hata kusalimia. Sasa hizi anaongelea kule mbali, kuna energy ina repel. Ila ukiwa mpumbavu pumbavu unashangaa, yani hata wale ambao ni low class wanakuja, yani low class, yani huyo sio type yangu huyo, fika. Hata kwenye kuolewa ni hivyo. Nakupa tu siri. Ukiona unafuata watu wapumbavu wapumbavu, waume za watu, sijui watu ambao hawaeleweki wokovu wao sana, na wewe ndivyo ulivyo. Uliwahi kuona nzi anatoka kwenye kaa la moto? Anatoka kwenye kaa lile jeusi, ila linalowaka hivi. Wewe nzi gani? Ukiona nzi wa hivyo ni nzi wa moto na yeye. Kadhalika usio kaniambia mimi, yani watu wanaonifuata wa ajabu ajabu, wapagani, wasiookoka. Usijali, angalia maisha yako. Angalia rekodi yako rohoni imekaaje. Mimi bwana nikilala usiku mandoto ndoto ya ajabu, saa nyingine wanaume wana yani kabisa mapepo yamekosa mtu wa kulala naye mpaka yanalala na wewe. Hii yani majini yote yameisha ujinini. Alafu wanawake wote hapo Mzumbe chuo kizima mpaka analala na mlokole. Jini analala na mlokole. Unajua kuna vitu vingine hata upaswi kuzungumza, yani unapaswa ujifiche. Yaani upotelee huko kimya kimya, yani ni aibu hata kusema mbele za watu. Kuna wakati naota ndoto za kufanya mapenzi, sio kufanya mapenzi, nimelala na jini. Eti saa nyingine naota kabisa, alafu kija kuangalia asubuhi nakuta nimemaliza kila kitu. Kijana wa kiume unaongea hivi. Angalia ulikuwa unaangalia nini? Unaangalia Ip Man. Ulikuwa unaangalia sijui Fast and Furious. Unatarajia nini? Rekodi ulionayo rohoni ni kwamba Mifumo ya matatizo. Pepo gani anataka matatizo? Pepo gani anataka kujibamiza kwenye misumari? Na ndio nakwambia tayari hapa, mimi ninafundisha kwa namna rahisi ambayo usiponielewa mimi hata Mungu usingemuelewa. Unajua mimi nimefika mahali siwezi kuombea chakula. Labda kama hapo mngesema tuombe kwa ajili ya chakula, nasema mimi kwa sababu nilikuwepo mnaniunganisha. Ila kwa namna mimi niombe chakula ili wewe. Mimi nimeshahama huko, yaani niombe chakula mimi. Maombi yameisha, hayana kazi. Sio maombi hizo dakika 5, hizo dakika 2 za usiniombee mtu Baba ikumbuke Mzumbe, okoa mtu wako. Si dakika 2 zinaweza zikatamka kabisa point. Chakula. Wakati chakula maandiko yanasema watakula hata wakila vya kufisha. Sasa naombea nini sasa kwa chakula? Yaani naombea nini kwa mfano infection? Naombea nini? Inaita nini? Food poisoning. Naombea nini kwa ajili ya chakula kwa mfano? Yaani tumbo lisifute, nisiharishe au nini? Yaani nini sasa cha maana kwenye hayo maombi? Nini? Lakini najizungumzia mimi, si mimi ni mtu wa mbinguni, najizungumzia. Eti usiku unakwenda kulala sasa, Baba angalia, tumeingia eneo jipya. Kuna msitu. Tuko porini. Maroho yanayoruka misituni. Au mapepo yaliyoko kwenye mashuka. Sijui nani alilala nayo mwisho. Hey! Mimi na pepo room moja. Kama akifungiwa pepo asitoke, anayeyuka. Wageuza watumishi wake kuwa miali ya moto. Yeah! Watumishi wa Mungu wanageuzwa kuwa nini? Wafanye malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa nini? Miali ya moto. Mimi hata nikikaa sehemu moja na shetani, shetani anaanza kupiga magoti na kuomba msamaha. Sio tunasumbuana. Yaani joto linaongezeka mle room mpaka mwenyewe anasema naomba ruhusa nitoke nje, nihurumie nitoke. Ila kuna mtu anasema unajua usiku unaweza kushangaa mtu wa watu kuna kitu kinakupapasa. Mara unavutwa mguu. Unavutwa mguu na wenyeji wa nchi. Baadaye ya wao kuwa wanaona kabisa huko hapaendi, piteni mbali. Yaani wao ndio wanaokimbilia kabisa kuvuta hadi mguu, wanatoa usingizini. Haya mambo nayasema mengine sinafahamu mimi nimeyapitia. Unakuta sehemu unavutwa mguu, unatoka usingizini, unaanza maombi usiku mzima ulali. Karabasha terebo, kwa jina la Yesu nimewaona. Haulali tena kwa sababu kwenye kiraka tu wamekuja. Unajikuta unatoboa mpaka asubuhi. Ila sasa hivi ukinigusa kwa bahati mbaya unabaki mpaka asubuhi. Utakuta umegusa mimi. Maandiko yanasema wagusaye ninyi anaigusa ngome ya Jehova. Yaani kuna mtu anaweza kumgusa Mungu alafu akaenda bure. Can you touch God is people? God is highest alafu ubaki free. Umguse Mungu vizuri alafu Mungu gani wa Mungu wa Kichina, Mungu wa mjini? Unajua mtumishi, kuna maeneo kuna ngome nzito. Haina shida. Mimi dimension nilionayo ni Yakobo 4:7. Basi mtiini Mungu, alafu mpingeni nani? Mtajie ninyi wenyewe. Mtajie mwingine nani wa kupinga pale? Shetani. Kama mimi level yangu ni ambaye anaruhusiwa kuja kunisumbua sumbua ni shetani, naye nikimpinga lazima atafute pa kwenda. Sasa sembuse sijui ngome za Kihaya, ngome za Kisukuma, mapepo ya damu nini. Unajua mimi kwa ninavyomfahamu Mungu na ninajifahamu mimi ni nani, nikienda kuzimu nakuwa shetani. Yaani mimi ndo nakuwa nakaa kwenye kiti, shetani anakuwa mwanafunzi. Kaa chini, tulia. Anaachia kiti, alafu kaa pale. Alafu na mimi ninasimama. Ninakaa, mimi ndo nakuwa shetani, maana nakuwa mtawala. Ila utasikia mtu hapa anasema, unajua kwetu kuna maagano makali. Rana kwetu kuna ukoo wetu kuna vifungo. Ujui tu baba. Kwetu wanawake hawakai kwenye ndoa. Kwetu jana tu nawamalizia shule. Mtu akipata hela lazima afe. Yaani kwetu. Alafu huyo mtu utamsikia anasema waraka kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, watoto wadogo nimewaandikia Najiuliza mbona hii chemchemi inatoa maji machungu na matango wakati mmoja. Mtu ni mmoja huyu. Bila dakika moja, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, dakika nyingine nenda nyuma shetani. Hivi unajua matatizo yenu yako kwenye kiroho, matatizo yenu makubwa. Haujachagua unataka kuongea nini kwenye kila kitu. Mimi hata ninge, kwa mfano, mimi siwezi kufa. Yaani mimi siwezi kufa. Mbele yako unamwangalia mwanadamu ambaye hawezi kufa. Mbele yako umepata neema kubwa sana. Mbele yako unamwangalia mwanadamu asiyeweza, mimi siwezi kufa. Simaanishi kufa kiroho, kufa kimwili. Yaani ile kati ya wanadamu ambao hawatakuwa na kaburi lenye msalaba wa tarehe ya kuzaliwa na kufa, mimi nimo. Sasa kama wengine sijui wengine kama wanataka kuja, kama wataki, mimi nitakuwa peke yangu. The last man standing ndio mimi. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu umekuja kwenye nani, umekuja museum, umemuona mwanadamu asiyekufa. Unajua imefikia wapi? Mimi imefika mahali hata nikifa alafu nikagundua nimekufa, narudi tena. Mimi Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo ninyi mlivyo katika ulimwengu huu. Waraka wa kwanza Yohana 1:17. Kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu. Kwa mimi Mungu labda akitaka mimi nife asinishirikishe kufa. Yaani nijikute nimetokea mbinguni halafu basi funga mlango asirudi, hapo sawa. Ila nikipitia zile process, sijui anatoka kwenye mwili, anauona mwili wake basi unarudi. Ni rahisi sana. Mnanifahamu mimi au mnisikia? Mimi narudi, siwezi kufa. Kwa nini? Kama yeye alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, unaweza mkacheka, msicheke, mimi naongea neno. Maandiko Yesu anasema uhai wangu nilionao hakuna mtu anaweza kuutoa. Ninautoa mwenyewe, alafu nitafanyaje? Nitautoa tena. Kama yeye alivyo. Yaani mimi hata ukinipiga risasi ukakuta ukasema nimemuua kabisa, damu zimemwagika, unadanganya. Kama ukiamini hicho kilichotokea, unaweza kukuta umepiga malaika wangu. Mimi siwezi kufa. Mimi ninaijua teknolojia ya kutoa kopi watu. Mtu akitoa assignment ya kuniua anaweza akatuma malaika akataka. Kwa sababu kuna uwezekano wa kuwa na malaika anayefanana na wewe bila kuamini. Matendo ya Mitume sura ya 12, alipokuja Petro akagonga, wale watu waliokuwa wanajua teknolojia hiyo walisemaje? Sio yeye, ni malaika wake. Maana malaika wa mtu anafanana na mtu. Kwa mimi mtu akisema nitamuua Dickson, haina shida. Naweza nikatanguliza malaika wangu, ukapiga risasi zote zinapita, alafu ukasema yule jamaa ni mchawi kupita kawaida, kumbe ni malaika. Rahisi, risasi haziwaingii. Kwa hiyo utakwenda kutoa ripoti, yule jamaa ameshindikana, magazini nzima imeisha, kumbe mimi wala sijakuona. Spiritual technology. Kuna watu wanaomba Mungu mbinguni, kuna watu wana exercise neno la Mungu. Mimi nilijua huo ukweli mapema kiasi kwamba zamani nilikuwa na hofu zamani, lakini kwamba ikitokea nikakutana na vibaka barabarani itakuwaje? Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya nilikuwa ninawaambia malaika waje physical. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo, wakiwazingira wamchao na kuwaokoa. Zaburi ngapi? 34 mstari wa ngapi? Wa 7. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya nikiwa natembea barabarani eneo lenye vibaka nini, au eneo ambalo linatisha kuna matukio tukio, nilikuwa nawaambia malaika, hey, washikaji, ninaomba mtokee. Alafu nawaomba mvae kijeshi tafadhali. Vaa tu mavazi ya kijeshi, kama ni mapanga sawa, kama mtavaa mabuti sawa, lakini naomba ninapokuwa natembea hivi, kila mtu mwenye nia mbaya, kibaka, jizi, sijui nini, muuaji, mtekaji, mchuna ngozi, akiniona aone na company. Yaani asinione mimi tu, hairuhusiwi. Kwani anione mimi peke yangu wakati na nyinyi mpo? Ni kawaida malaika wanachukua mili. Aliyekuja kwa Mariamu alikuwa na mwili, aliyekuja kwa Manoa alikuwa na mwili, waliomtokea Ibrahim walikula hadi nyama pale nyumbani. Kwenye Mwanzo 18 walikula hadi msosi. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa kuamuru malaika waje katika uhalisia. Na Biblia inasema atakuagizia malaika zake watakulinda njiani. Kumbe kazi zao ni hizo. Kwa hiyo nilikuwa naambia tokeeni.
Eneo alipotaja ni sahihi, ila kwa kweli nilikuwa peke yangu. Hii imewahi kutokea kwa Mwakasege. Kuna watu fulani walikuwa wanamuulizia Mwakasege washirikina ili wamdhuru. Kwenye gari yuko peke yake, alafu anakimbia kwenda semina. Wakaja wakamwingia trafiki na wakasimama pembeni ili awasimamishie gari waingie, wakasababisha ajali Mwakasege afe. Sasa alipofika Mwakasege, walipochungulia ndani wakaona gari limejaa watu wengi wamekaa pale, wa kawaida weusi kabisa na notebook zao na nini. Huenda kulikuja Nyakyusa, tumogere za kutosha pale. Sasa yeye ameshaondoka, sasa trafiki akasema yeye tu akasema na wakakohoa wakachungulia, wamejaa bwana. Haya. Sasa akamwambia hamwezi kupanda, pamejaa, pamejaa. Sasa kwamba nenda mtumishi, nenda, kumejaa. Mwakasege akasema tumejaa. Akatoka. Miaka nyingi mbele ndo akaja kuokoka. Wakasema tafutani hapa. Kama unakumbuka ilikuwaje? Ni kweli anakumbuka. Kwa kuna uwezekano wa kuwa unatembea na watu wana masakata yanaonekana physically, sasa special wale ni wale wahalifu na watu wenye nia mbaya. Haujawa mlokole au Mkristo kama hujaanza kuitwa mchawi. Mimi nikikaa eneo lenye wachawi baada ya muda nitaitwa mchawi. Kwa sababu wachawi watakubali muziki. Watajua kuna mtu ana matatizo hapa, huyu ndiye amekuja. Ila wewe umeishi mahali mpaka mchawi anakulisha nyama za watu. Anakuwa anakupakulia kwenye kasahani, anakuletea, anakuambia best, kula kidogo, siwezi kula peke yangu. Wewe unaona wali maharage, kumbe ni vidole vya watoto. Unakula ushalishwa sana. Kuna watu wameshakula vyakula vya watoto. Si unajua mazingaombwe? Mazingaombwe mtu anaweza kufanya kitu kingine kikaonekana vingine. Au fahamu? Mazingaombwe ni uchawi kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo mtu anaweza kugeuza mawe yakaonekana ni wali. Unashika kugeuza vidole vya mtoto vikaonekana ni nani? Ni mguu wa kuku. Kuna watu wameshalishwa vyakula vya wachawi humu ndani kwa sababu ya kutokuwa na macho ya roho na kuwa na ushosti uliozidi. Watu wa Mungu, hii dunia tunayoishi imeoza. Nilikuwa nasikia mtu mmoja ambaye ni mchawi alikuwa anasema kwenye ufalme wao kabisa, mtoto anayekuja kuwa mchawi anaanza kupelekwa akiwa na miezi 3 kwenye vilinge na usiku. Hajui chochote ila wako naye mgongoni, wako nako tu. Wanaka train katumishi. Miezi mingapi? Sasa ndo anakuja kukaa naye room. Usiku anakuwa nyoka, anakupanda panda, unaota ulikuwa unakimbizwa na nyoka, kumbe ni yeye. Anakuzingazinga. Yaani unajua kuna mambo mengi ambayo Mungu angekusaidia ukaona unanyanyaswa, ungeshika wokovu. Wala usingekubali boyfriend akuvue nguo. Ungekuwa unajua ile mizimu ya kwenu isivyotaka watu wasome, inavyotaka usifaulu kwenda masters. Yaani ungekuwa unampenda Mungu wewe, ungekuwa serious. Kilichokunusuru tu ni kuwa GKB. Tu maombi maombi, tu mifungo mifungo. Kwa hiyo unajikuta, kwa hiyo kale kanasaidia saidia mapepo yanakuwa nataka, lakini yanakosa. Sasa ukishajua kwamba especially nyinyi mliotoka familia zilizochoka, familia ambayo ukiangalia tu kwa haraka wewe ndio una unafuu. Yaani unakuta ukoo mzima au familia nzima wewe ndio umefika chuo. Au familia nzima mko wadada watano, wewe tu ndio hujazaa, hujazalia nje. Alafu unafanya mchezo na kakijana kale kanakuvutavuta, kanakushikashika. Unajua kuna watu wengine matatizo yenu huhitaji hata kuhubiriwa. Yaani ukiangalia matatizo yaliyo kwenu unagoma kwenda kanisani. Serious nakwambia. Yaani ukiangalia wewe ndio una unafuu. Alafu wewe mwenyewe unajiona kama ulivyo na matatizo. Unampenda Yesu, uhitaji mtu akwambie mwaka wa pili mtafunga. Mwaka wa pili mtafunga, mazoezi Anaelewa kweli maana ya maisha? Anavyohitaji rehema za Mungu nyingi, bado na ujinga anafanya. Ninaomba tuende mbele za Mungu mapema. Saa 3 nakaribia, au imefika? Kasoro?
Kasoro dakika 15.
Kasoro 15. Basi naomba hiyo robo saa uweke mikono yako juu, dedicate maisha yako kwa Yesu. Yaani umwambie Yesu, kama nilikuwa nachukulia wokovu kiutani, no, it is enough. Baada ya hii camp nataka hadi wajukuu watakuwa wanasema bibi alikuwa anatembea na moto. Baada ya hii camp. Yaani lazima kuwe na alama ambayo ulianza lini kutembea na Mungu. Tuliona Enoko alianza kutembea na Mungu akiwa na miaka 70 na ngapi? Na tano. Maana miaka 65 ya kwanza aliishi kiholela, ila mwaka wa 65 akasema hapana, nitaendelea hivi. Nitakuwa ninaangalia picha za uchi nalia na acha mpaka lini? Nitakuwa ninazini halafu nalia mpaka lini? Nitakuwa naruhusu kijana anishikeshike mwili wangu asiyekuwa mume wangu mpaka lini? Enough is enough. Kati ya vitu ambavyo Mungu amevitoa kama neema, ukibadilika ndani ukashinda dhambi, yani hata kama ulikuwa unalala na wanaume 20 kwa siku, hakuna atakayeona huo uchafu. Kila mmoja atakujaji kwa status ya utukufu ulionao sasa hivi. Ladies mlioko hapa na vijana wa kiume mlioko hapa, you can walk with God. Kabla sijaenda na miaka 7, kwa neema ya Mungu, mimi nimeoa nikiwa na miaka 27, sasa ni 38 na 32, miaka 33. Kwa neema ya Mungu mimi nimeoa nikiwa na miaka 13 na Yesu akanisaidia kukaa vizuri. Nimeoa nikiwa na miaka 27. Hakuna mwanamke duniani anayeweza kusema nimewahi kuvua nguo yake, ukiondoa Mungu wangu. Sio kwa sababu mwili sikuwa nao, sio kwa sababu temptation hazikuwepo. Hapana, I made a decision. I honor God with my body. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 nafikiri mstari wa 18 hadi 20, Biblia inasema miili yenu sio mali yenu wenyewe. Miili yenu ni nini? Ni hekalu la Kristo. Basi mtukuzeni Mungu katika nini? Katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu, sio roho zenu tu, sio akili zenu tu, hadi miili. Mtukuzeni Mungu katika nini? Hebu fungua hiyo tusome alafu tuombe. You have to honor God with your body. Inapaswa ufike mahali utoe mwili wako kuwa nini? Sadaka. Eti dada, hebu imagine umekaa kijana kakushikashika mzigo. No, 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 sio hawa wapi. It's a decision. If you don't make a decision today, huo mwili uko available. Kuna watu wa teknolojia hautajua umeingiaje live. Utatoka chini unalia. Useme hawa wapi? Hawa wapi with the Holy Spirit. Ila hawa wapi without him. Petro alikuwa na nia njema, alisema mimi Yesu nimekata sikio la mtu na kweli. Na kweli akakata sikio. Kwa sababu ana nia njema bila nguvu za Roho. Alipofika huko, toka kuambia wana swali na wewe nilikuona. Kabinti kakaanza, Mheshimiwa, wewe ulikuwa na Yesu. Dada, tuheshimiane. Akaona hapa mambo yameshabadilika, akainuka yeye anatembea yeye. Akasema, hata kutembea unatembea kama Yesu wewe. Sasa dada vipi? Sasa hata kuongea zikafika dada. Nia njema alikuwa nayo mpaka akakata sikio la nani? Nia njema haitoshi kumpendeza Mungu. You need power. Mwambie jirani yako, you need power. Ndio hicho ambacho Yesu alisema Matendo 1:8, nanyi mtapokea nini? Nguvu. Nia njema ipo, lakini bila nguvu huwezi. Utasema nataka nijitunze mpaka naolewa, sitaruhusu mtu aniguse, sitaruhusu hata mtu hata busu la kwenye shavu, hapana. Package nzima ataikuta honeymoon, lakini utajikuta umefanya upumbavu bila nguvu za Roho. Nataka ukitoka hapa uhitaji mtu akusimamie, uhitaji kuonwa na mtu mwenyekiti sijui nani. You need that power. It takes power. Bila nguvu huwezi. Si kwa uweza, si kwa nguvu za hodari, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Si sawa? Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20. Tusome. Siwasikii? Ni nje ya mwili wako. Kumbe moja kati ya sababu watu wana misuse miili yao ni kutojua.
Siri fulani hapo. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Usipojua ukafikiri kwamba mwili wako, watu wengi waliokuwa wanajua mwili wao, watu wengi waliokuwa wanajua miili yao, tumevaa mwili. Sisi ni watu, mwili hauokokagi. Leo kusikia maneno kama hayo. Huo ni ujinga, ni kutokana na kutokujua. Sasa Biblia inasema au hamjui. Kwa hiyo baadhi ya kesi za watu wengi waliokufa sio kwa sababu hawampendi Mungu, hawajui kwamba miili yao sio kama ya mpagani yoyote, sio kama ya Ashura wala Hana wala yule nani dada mwingine unayekaa naye humu ambaye huwa anakwenda kwa boyfriend wake weekend. Miili yenu ni tofauti. Inaweza ikafanana maumbile kwamba yote ni laini ya kike, lakini it's not the same. Your body is not like any other woman's body. Your body, my brother, is not like any other man. Wewe mwili wako unapaswa ufike mahali, sio binti akipita hapa hivi unashangaa suruali imeongezeka nini? Density. No. No, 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 no. Hapana. No. Inapaswa ifike mahali ukienda honeymoon ndo suruali inakubali, kwa sababu suruali inaongezeka hivi kwa sababu ni kweli, ni haki mbele za Mungu na wanadamu. Ila anapita tu mdada mzuri anaimba praise, wewe unaanza kukosoa, unasema yani wanavyovaa yule dada, alafu yule dada ana miguu mikubwa hivi, alafu anavaa sketi za ovyo, anatuletea matatizo. Hakuletei matatizo. You need God. You need God. Hivi unajua Mungu anawaonaga wadada wote wakiwa wanaoga? Mungu anaonaga wadada wote wakiwa wanafanyaje? Kwanza sio wanaoga tu, wakiwa wanauma mwenyewe huwa anawaona, akiwa wanaugua anawaona. Lakini unaweza kusikia Mungu anasikia jambo baya sehemu yoyote? Biblia inasema bali ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mtakuwa watu gani? So unasikia dunia inakwambia hivi, hakuna mkamilifu duniani. Lakini mbinguni tupo. Sisi raia wa mbinguni tunaweza kuwa mkamilifu kwa mujibu wa Yohana, wa Mathayo 5:48. Hayo ni maneno ya Yesu. Yangesema na Paulo ningekuwa na wasiwasi nayo, ila akiyasema Yesu, mimi nani nibishane na bosi? Ni kweli. Yaani Yesu akisema unaweza kuwa mkamilifu kama Baba wa mbinguni, sio mkamilifu kama mchungaji wako. Unaweza kuwa mkamilifu kama Baba wa mbinguni. Mimi ni nani nibishane na Yesu? Nani asiyetaka hiyo package? Mathayo 5:48, mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni. Ndio. Standard yako sio mchungaji yoyote wala sio mhubiri yoyote, hata mimi usiwe kama mimi, uwe kama Bwana. That's the standard. That is, mimi moja, mbali ya kumpenda Mungu, moja kati ya silaha zilizosababisha mimi niweze kuishi mpaka naoa honeymoon. Ndio nakutana na mwanamke kwa mara ya kwanza. Mimi nilimwambia Mungu naomba kinyaa. Yaani niwe na kinyaa, yaani nijiulize kabisa mimi ni wa kwenda kabisa. Huyu mwanamke anakwendaga zake period sijui na mauchafu yake. Mimi nakwenda kujichomeka hapa. Hapana. Kwa nilikuwa na kakinyaa kiroho. Mimi kabisa, hapana. Mimi. Kuna baadhi ya wanaume mnahitaji kubeba vinyasa humu. Ndio utashinda zinaa tu. Lakini ukikaa hivi utaona mrembo. Mrembo. Dada mrembo mzuri. Mzuri, makalio manene. Makalio manene. Mungu aliyeruhusu hii kambi ije alikuwa ana mawazo makubwa juu yako. Ukija kutoka hapa rafiki yangu, utakuwa mwalimu wa wengine. Utakuwa mtu unayetoa watu kwenye mashimo ya dhambi. Sema amen. Aya, nisome tena tukiwa tumaliza. Au hamjui? Ni hekalu la Mungu. Imagine Roho Mtakatifu hana pa kukaa. Ukimwondoa hapa anabaki anaelea, na kisheria hakuna roho inayopaswa kuzurura. Kila roho inapaswa kuwa na mahali. Ndio maana shetani alipotaka kuja bustani ya Eden aliazima mwili wa nani? Wa nyoka. Hakuna roho inayopaswa kuzurura. Roho ya ulevi ili iweze kuishi kwenye jamii inavaa mwili wa mtu mmoja, anakuwa anaitwa Chapombe. Roho ya zinaa inamvaa mtu anakuwa anazini, anaitwa Kicheche. Da Huruma, Mama Huruma sijui. Yaani inamvaa mtu. Roho ya uongo ili iweze kuishi kwenye jamii inamvaa mtu, anasema yuko vizuri, sema kwa uongo. Mungu Maana yake imagine kile kitu ambacho sio kizuri unachoendelea nacho, wewe umekubali kukihost. Kama ni tamaa, tamaa kali, kile ukimwangalia binti yote unaona hali ya kumtamani, maana yake umeamua kuhost roho ya nini? Ya tamaa, spirit of lust. Mwambie jirani yako, I'm not a good environment for demons. Ongea tena, I'm not a good environment for demons. Sema tena, I'm not a good environment for demons, for evil spirits. Sasa ukisema hivyo maana yake ni zile movie kwenye laptop ni nusu futi. Usipozifuta ukarudi kuziangalia baada ya wiki, baada ya retreat hii, Mungu wangu, you become a good environment again. Yale matamthilia uliokuwa unayaangalia yale ya Kikorea, sio ya Azam yale, ukirudi kuyaangalia tena, you become again what? A good environment for demons. Hivi unajua chakula cha pepo ni nini? Chakula cha pepo ni mambo unayotazama na kuyasikiliza. Let me tell you a secret. Unajua kwa nini baadhi ya watu tunamwombea leo pepo, tunamwambia anatoka, akirudi nyumbani anasikiliza mambo ya ovyo, anatazama mambo ya ovyo. Siku hizi bahati mbaya mambo ya ovyo yapo kwenye simu yako tayari. Unaambiwa na wenzako kuna TikTok, unaambiwa, unaona una download, unajisajili. TikTok. Tena unabadilisha majina yako ili tusikujue. Unakuwa unatumia manamba namba tu pale, user dash dash dash, ili usije ukajulikana kwamba wewe ni Pendo. Pendo yumo humu ndani. Mbona ni mwanadamu sana leo? Nani ni Pendo humu ndani? Pendo, nyosha mkono nikuone. Pendo kama upo hebu. Ah! Kamera woman ni wewe. Usijali rafiki yangu, Mungu anakupenda. Kwa hiyo unakuta mtu anabadilisha hadi majina, unakuta kule kwenye labda kwenye huko labda Facebook unakuta mtu anaitwa Liz the Cute. Wakati anaitwa Elizabeth Mwakilile. Yaani huko ni kutokujikubali. Atupakisie. Wala sio jina baya. Yaani maana yake kuna Mungu amefanyaje? Ametuwezesha, ametusababisha tupate. Ni sawa? Sasa Mungu amesababisha tupate. Ila mtu Mungu ametupa. Sasa ila mtu anaogopa kwa sababu ni la Kinyakyusa refu. Anaona akiliweka pale yeye ni mrembo vile, alafu aite atupakisie. Ndio hilo hilo tu. Sana Jehova hilo tu. Bwana. Ni vile tu ujielewe. Yaani kila kitu cha Kiafrika hivi unaona kama hakifai eti. Ila kiitwa la Kizungu Gospel. Unaona hapo unaitwa vizuri. Godfrey. Ni sawa tu na Makabano. Ni majina tu. Kinachomata ni aliyebeba jina ana nini na anafanya bidii kiasi gani kuwa mtu bora. Hivi unajua mimi hata nikiitwa Masumbuko siwezi kusumbuka. Mimi hata uniita Masumbuko siwezi kuwa msumbufu. Siwezi kuwa na usumbufu wa namna hiyo. Hivi unadhani mimi nina masumbufu ambayo sio fanya? Yaani mimi Enoch siwezi hata ukiniita shetani kaka sheta. Yaani nakwambia atakuwa ni shetani wa kwanza anayenimagharudi. Atakuwa ni shetani anayetenda matendo mema na mtakatifu. Shida ni kwamba unafikiri kwamba lile jina la bibi yako la Ana Maria ndio linakufanya uwe na matatizo. Ana Maria sio shida. Ni kweli ni jina la bibi yako aliyekuwa anakuita hivyo. Hatukatai. Lakini wala halihusiani. Mwambie jirani yako, au haujui kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Atakaaje huyo mzimu wa bibi yako na jina la Mungu? Yaani Roho Mtakatifu, mbona saa nyingine mimi nikwambie nikikaa room moja ya shetani, shetani anaomba anakuta kwa sababu vitu ni kali. Sasa imagine na pepo gani anakaa na Roho Mtakatifu room moja? Yaani maana yake ufa unapaswa kudeliver kutoka kwenye kifungo cha ukoo, sio cha wapi. Pepo yote ambaye alikuwa sio na sitaki, sitaki. Kaa na Roho Mtakatifu, my friend. Mlishi humo.
Sometimes niko barabarani, stop, siendi. Okay, Roho Mtakatifu karibu ndani. Tuone humo vita wakati wa bidii. Utaona baada ya muda, kaa nayo mtumishi. Unakwenda wapi? Jinga, usiniseme kutoka. Manake sasa nawaza kama inaweza ikafanya kazi kwa mtu ambaye ni unconscious, vipi wewe unayesema Roho wa Mungu anakaa ndani yangu? Roho yule aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yangu. Roho yule yule, sio roho feki, sio roho aliyekwisha ameboreshwa mpaka amepungua makali. Unajua kuboreshwa inaondoa uhalisia. Roho Mtakatifu yule naye anatoka yeye aliyefufua Yesu katika wafu. Si unafahamu? Unafahamu? Au nikupe andiko. Warumi 8:11. Yuko ninyi wala msijali. Yuko ninyi. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Fungua Biblia, sio unasema ufahamu rafiki yangu, sasa mbona umeanza? Warumi 8:11. Fungua Biblia yako vizuri, soma. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Uko tayari? Au Warumi nayo hujui andiko unajitafutia. Unajua kuna mtu anaweza akatafutia kule kwenye maandiko ya uwaambie. Ni matatizo tu ya kutokaa nayo, sio kwamba humpendi Mungu, ni ile tu umejificha. Umefungua Jumapili mpaka Jumapili, sio kosa lako. Haya. Warumi 8:11, kwa jina la Yesu tusome. Anakaa ndani yenu. Kwa roho wake anayekuja na kuondoka, wewe amesema anakaa, anakaaje? Kwa Roho Mtakatifu ni mkazi wa mwilini mwangu. Sasa mkazi wa wapi wewe? Makazi yako ni kazi. Hebu tumia maneno. Kwa Roho Mtakatifu ni mkazi, sio kwamba huwa anakuja mara moja moja. Kwa Roho Mtakatifu anakaa. Alafu nawezaje kijana, unawezaje niongelee kumba alafu nikasikiliza? Anakaa huko Roho Mtakatifu. Jamani, jamani, humu. Alafu mtu ananichapisha kumba kumba kule. Ananiambia nitumie picha yako saa 7 usiku. Nitumie picha yako ambayo au tupige video call saa 7 usiku. Na wewe una ule ujinga unasema unajifunika kamtandio hapo unapiga. Na wewe pale ndio unagundua nia yako, unasogeza kamtandio hivi. Nakwambia shusha tena kidogo simu. Utakuwa mpumbavu kweli kweli. Mguu wako bwana. Umejiridhisha. Wewe kuna mtu anakuambia chechemea kwenye kamtandio, chechemea tu, uchechemee tu mpaka kama ishe, uchechemee tu ili iweje kwa mfano. Wewe mtoto. Unachechemea hapo wakati Yesu yuko hapo. Utamshuhudiaje wapagani kwamba Yesu yuko wakati mwenyewe humuoni? Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa wapi tena marafiki zangu? Anafanyaje? Anakaa. He dwells. He liveth. Mungu wangu. Kwa hiyo mimi ninahosti ile nguvu inayomfanya Mungu awe Mungu. Hivi unajua Roho Mtakatifu ndio nguvu inayomfanya Mungu awe Mungu. Yaani Mungu ni roho. Kwa ukichomoa roho pale, Mungu anabaki kama kasha pale kwenye dirisha lens. Ni neno gumu, lakini mniwie radhi kwa sababu I'm very realistic when it comes to the spirit. Simshushie heshima baba yangu. Nia yangu ni njema kwamba Mungu anakuwa Mungu kwa sababu ya roho yake. When his spirit is not there, he's no longer God. It is the God of God, au the figure of God, but not God. What makes God to be God is what? The spirit. Sasa imagine huyo amekuja ndani yako. Roho nyepesi, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako na wewe unakuwa Mungu. Kama ndiye anayemfanya Mungu awe Mungu, maana yake na wewe akiingia ndani yako na wewe Mungu. Hebu jaribu kuweka kitu kidogo. Kama anamfanya Mungu awe Mungu alafu akiingia ndani yako unakuwa tena? Unakuwa Mungu. Ni ngumu kidogo kwa sababu una dini kichwani. Ila kwa namna gani inaeleweka. Roho Mtakatifu akiingia ndani. Okay, soda ya Coca-Cola ikiingia kwenye chupa inaitwa soda ya Coca-Cola. Hawasemi chupa yenye soda. Nakwambia naomba Coca-Cola hiyo. Umewahi kusikia naomba Coca-Cola uitoe kwenye chupa, sema Naomba maji ya uhai, naomba maji ya Kilimanjaro. Wewe usikia, naomba maji ya Kilimanjaro, ile chupa yako baki nayo. Hadi chupa nayo inabeba value ya nini? Ya kilichoko ndani. My friend, you know who we are in Christ. Sisi ni majitu. Kila kamoja ni kakopi ka Mungu kanatembea pale barabarani. Alafu kakopi ka Mungu kanatongozwa na kijana mmoja Mungu. Mwambie jirani yako no more. Mwambie kabisa jirani yako no more. Piga magoti yako chini kila mmoja. Piga magoti yako chini vizuri. Ni muda wa kudedicate maisha yetu kwa Bwana. Ni muda wa mwamini. Sijafunga na kukataliwa kule wengine, but today I make a decision. I want to walk with God. Nataka nitembee na Mungu. Watu pale kanisani watakwambia tumepiga magoti kwenye Bible. Ni shida yako. Hata kama una rekodi, piga magoti moyoni. Sawa, piga magoti kutoka ndani. Nataka nitembee na Mungu. Dhamira kutoka ndani. Nataka kila mmoja sasa ukiwa hapo, kumbuka the walk with God is a personal walk. Ndio maana wakati ule watu waliokuwa duniani ni Enoko peke yake. Eti wakati wa Enoko kulikuwa na Enoko peke yake. Kwanza hadi yeye mwenyewe alizaa watoto wengi wa kike na wa kiume mpaka hajataja utaji. Alikuwa na mke wake, lakini hatuambii mke wake alitembea na Mungu. Hatuambii walau kijana mmoja alirithi kutembea na Mungu. Kwa sababu kutembea na Mungu ni nini? Personal, personal, very personal. Naomba uinue mkono mmoja tu juu namna hii. Rudia maneno haya, sema: Roho Mtakatifu, nataka kutembea na wewe. Mungu Mtakatifu usiyejua dhambi, ninajua nina makosa na mapungufu na vitu vinavyonizuia nisitembee na wewe mzima mzima, ila usiku wa leo nimefanya commitment, nataka kutembea na wewe. Chochote kinachotaka kunitoa Bwana kwako, kinachotaka kunitoa kwako, kinachotaka kunitenga na wewe, kinachotaka kuingilia uhusiano wangu na wewe, niko tayari kukipoteza. Boyfriend au girlfriend ambaye atanitoa kwako, akauondoa uwepo wako kwenye maisha yangu, atanifanya nipigike duniani na niwe kwenye hatari ya kupoteza mbingu, niko tayari apotee, niko tayari apotee kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naposema hivi usimhurumie yeyote, kwa sababu unaweza kukuta ni wakala wa shetani, sema macho yako yalikuwa hajafunguka. Narudia tena, sema boyfriend yeyote, kwa wale wa kiume utataja, sema kijana yeyote wa kiume, kwa wasichana wewe unasema wa kiume, unasema kijana yeyote wa kike au binti yeyote. Kwa hiyo nitakapotaja huko pale utataja hivyo. Haya, kijana yeyote ambaye ametumwa na adui ili kuyazuia maisha yangu kwenda mbali, ili kunizuia nisitimize kusudi lako, kwa kuniangusha dhambini au kunifanya nilichezee neno la Mungu na nisiliheshimu, asije kwenye maisha yangu. Kama alikuwa ameshakuja, kama ni huyu niliye naye, ninamfuta kwa jina la Yesu. Natengeneza sababu aondoke kwa jina la Yesu, akose amani moyoni mwake. Na mimi natamka Bwana Yesu aondoke moyoni mwangu. Niko tayari kupoteza mwanadamu kwa gharama ya kutokupoteza wewe. Chochote kile kinachotamaniwa na wanadamu ambacho kilisababisha nikamkosa Mungu.
Za Mungu zitakuja nyingi juu yako ambazo huwezi kuzicontrol. Don't feel it. Let him come. Kuna baadhi hautaweza kuhimili, utakwenda chini kama ilivyoanza kutokea, lakini kuna baadhi utasikia kabisa moto ambao huwezi ukaucontrol wakati kuna baridi kabisa. Kuna baadhi utasikia upepo ambao haupo humu, wala hakuna feni iliyowashwa wala nini. You will know kwamba kabisa I have been visited by God. Nitakapohesabu hadi tatu, ile nguvu ya Matendo ya Mitume sura ya 2 itakuja chumba hiki. Ile nguvu halisi, yani sio hadithi, the same power, the same Holy Spirit, the Holy One atakuja kwenye chumba hiki. Nikihesabu hadi tatu, sio kwamba hizo tatu ndio zinazoleta, ni kwa sababu tunampenda. We are ready. Mimi nimechoka na ukawaida, sijui mwenzangu. Nimechoka kuwa mchungaji anayeongea sana bila nguvu. Nimechoka kuwa Mkristo ambaye eti naweza nikasumbuliwa na lecture, naweza nikasoma somo fulani nisieleweke. Alafu nasema ni Mungu yuko ndani, inawezekanaje? No, it must end. Nahangaika na ada, mimi hapa, it must end. God must show up. Tulia tu. Nimekwambia usiombe, ukiomba utajiua. Wewe tulia, let it be very real. Baba, asante. Tuko hapa. Kila moyo wa mwanadamu hauwezi kufichwa kwako. Unachokiangalia cha kwanza ni moyo kabla ya akili na mawazo. Unauona moyo wangu, unauona moyo wa dada, wa kaka, wa rafiki hapa, ndugu yangu katika Bwana aliyeko hapa. Huenda wakati anakuja, alikuja ili kushiriki kempu tu kama wajibu. Huenda wakati anakuja, alikuja ili kupata muda na marafiki au alishawishiwa, na huenda mwingine sio mwana GKB kabisa, wala huenda hata alikuwa hajaokoka kabla ya hapo, au huenda alikuwa ni mtu wa dini tu. Lakini sasa Bwana, kuna kweli imeingia ndani ya roho yake na anataka kuishi na wewe. Ninapohesabu hadi tatu, ikiwa Baba nimepata kibali mbele yako, ninaomba asiwepo mtu yeyote ambaye hatakuwa na experience. Wale ambao hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu wajalie wajazwe. Wale ambao wamewahi kujaa ila wananena kwa lugha maneno machache, naomba kuwe na mto, naomba kuwe na mto, naomba kuwe na mto. Alafu Baba, ninaomba ili kila mtu akitoka hapa asije akacheza na dhambi, ninaomba kuwe na physical manifestation kabisa, ajue kabisa Mungu alikuwa hapa. Mwingine kabisa aone kabisa mtu amesimama karibu yake physically. Wengine wafungue macho yao ya rohoni waone malaika wengi. Wengine Bwana waone utukufu mwingi. Wengine waone vitu vya ajabu. Kila mmoja awe na experience. Ni hilo tu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye kizazi ambacho kisipoona hakitaamini. Na mimi nataka waone kwa macho ya rohoni, kwa sababu kilichoonekana hakiwezi kufutwa na taarifa yoyote wala mtu yeyote wala tabia wala chochote. Baba, naomba unijibu maombi haya kwa vitendo sasa. Na kuhesabu hadi tatu, ninaomba nguvu zako zishuke juu ya kila mmoja. Asante Baba kwa kunisikia na kwa kunikubalia. 1, 2, 3. Kila mmoja experience uwepo wa Mungu wa kweli. Kila mmoja, iwe kwa kuwapo kwa kuchelewa, nguvu za Mungu zikuguse. Experience uwepo wa Mungu. Kila mmoja, hata yule ambaye hujawahi kuona nguvu za Mungu, let it come. Lord, visit them. Lord, visit them. Lord, visit them. Lord, visit them. Wawekee alama ambayo hakuna kitakachoifuta kwenye moyo wao. Wawekee alama ya kuogopa na kutenda. Wawekee alama itakayowatenga na uchafu wa dunia. Wawekee alama tu Baba. Wawekee alama. Wawekee alama. Wawekee alama itakayomfanya asizini.
Na